Sasa ni sehemu ya pili ambapo tunatazama magazeti. Mimi bado ni wako Ezekiel Mwambopo. Hebu sasa tuanze na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa ukitazama katika ukurasa wake wa mwanzo inasema polisi yataja mtandao wa ujambazi Kibiti. Ni upi? Basi ukurasa wa 3 wa gazeti hili unao undani zaidi. Lakini wakulima wafugaji wafutiwa kodi 108, tozo 16 za sukari nazo zatolewa, ni katika bajeti ya Wizara ya Kilimo. Lakini vile vile katika hiyo bajeti ya kilimo, ukitazama katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema uchinjaji punda marufuku kuwa kitoweo, ambapo naambia kuanzia Julai mosi mwaka huu serikali imetangaza kusitisha uchinjaji wa punda nchini ili kukabiliana na upungufu. Hiyo ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3, inaendelea. Lakini vile vile CAG mstaafu apongeza panga vyeti feki. Ni Habari Leo ukurasa wake wa mwanzo, lakini ukurasa undani zaidi basi ni katika kurasa za ndani. Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumamosi ya leo linasema bajeti ya kilimo pasua kichwa. Na hapa naona kuna takwimu ambazo zimewekwa bayana kupanda na kushuka, na vile vile inaendelea katika ukurasa wa 4 na inaambatana na habari picha hapa inaonyesha waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba akiwasilisha bajeti ya wizara yake bungeni. Hiyo ilikuwa ni jana. Kwingineko tunaambiwa watuhumiwa mauaji ya Kibiti wakamatwa, lakini vile vile ripoti waliotafuna mali za Nyanza yatua kwa Magufuli, na vile vile upasuaji majeruhi wa mwisho Lucky Vincent wafanikiwa. Ni Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo, lakini habari hizi ziko kwa undani katika kurasa za ndani. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Uvumilivu basi ni Lema anasema hivyo. Ashangazwa meya Arusha viongozi wa dini kusota ndani. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini Yussuf Manji ajisalimisha kortini, ukurasa wa 3 inapatikana habari hiyo. Lakini majeruhi Lucky Vincent kusoma wodini, ndivyo ambavyo Tanzania Daima inaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, serikali ya shusha neema kwa wakulima, yafuta tozo na ada 108 zilizokuwa kero, yapiga marufuku uchinjaji wa punda, hakuna fisadi atakayenunua uongozi CCM. Ni Mpogolo anasema hivyo. Lakini watuhumiwa mauaji Rufiji hawa hapa, na kuna picha zinaonekana hapa ambazo zinaeleza zinaambatana na habari hiyo. Na Muhimbili kuziba pengo la wauguzi, lakini JPM kumkabidhi kijiti EAC Museveni. Hiyo ni leo, ni gazeti Uhuru linaandika hivyo. Lakini tazame Daily News ambapo tunaambiwa sasa neema ya shuka kwa sekta ya kilimo, ndivyo ambavyo limeanza gazeti hili la Daily News. Lakini ukiachana habari hiyo, habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa ndani, wakazi wa Rukwa watahadharishwa kuhusiana na Ebola. Basi serikali imeweza kuzungumza, lakini vile vile inasema serikali yaendelea basi kutoa matamko na kuzungumzia swala la viroba. Ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Tugeuze magazeti haya, tutazame upande wa michezo na burudani, ambapo tunaanza na hili gazeti la The Daily News. Tunaambiwa Yanga wao moja kwa moja kwenda kunyakua kombe hilo katika ligi kuu endapo mchezo wa leo wataibuka kidedea. Lakini vile vile Mayanga apunguza baadhi katika timu ya taifa. Wapo majina ambayo yamepunguzwa, yapo majina ambayo yametajwa. Lakini habari nyingine inasema TGU yaje na mikakati ya kutaka kufikia wachezaji 2000 ambao ni chipukizi ambao baadaye watakuja kulibeba taifa katika mchezo huo. Tutazame Uhuru upande wa michezo. Pazia la ligi kuu bara kufungwa leo. Taifa Stars kupiga kambi Misri. Boko hadi msimu ujao. Nini hiyo? Basi ukurasa wa ndani unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini mawakala wazuiwa Serengeti Boys, ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru linaandika. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Lowassa wadau waipongeza Serengeti Boys. Taifa Stars ya AFCON yatajwa, Kakolanya ampindua Dida kikosini. Siku ya hukumu, nani kuifuata JKT Ruvu ligi daraja la kwanza, yani kushuka daraja.
Mtanzania Fikra ya Kinifu upande wa michezo lenyewe linasema funga kazi ligi kuu bara, timu mbili kuifuata JKT Ruvu daraja la kwanza, lakini Singida United wafichua siri ya usajili. Ni upi basi? Ukurasa wa 29 utaipata ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Lakini sitafanya makosa msimu ujao, ni kocha wa Man United Jose Mourinho. Habari Leo upande wa michezo na burudani, vita ya kushuka daraja ni katika michezo ya ligi kuu ambayo itaendelea leo, ipo pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, imefafanuliwa kwa undani zaidi. Lakini Munishi atemwa Taifa Stars, ni golikipa huyo wa timu ya Yanga Deogratias Munishi maarufu kama Dida amewachwa katika kikosi cha wachezaji 23 wa timu ya taifa kitakachoingia kambini Jumanne kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Lesotho utakaochezwa Juni 10 uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo magolikipa waliochukuliwa ni Aishi Manula wa Azam, Beuno Kakolanya wa Yanga na Saidi Mohamed wa Mtibwa, ndio magolikipa hao wa timu ya taifa. Kwa maana hiyo.